Hapa vitu zenye utasikia kwa watu utashangaa. Na ni vizuri sana tupende kutumikia Mungu na tumpende huyu Bwana na tukampate kwa njia ya ufunuo in Jesus' name. Today, let me speak very briefly about our life in Christ.
Leo hii wacha niongee kwa ufupi kuhusu maisha yetu katika Kristo.
Tell your neighbor, our lives are in Christ.
Ambie jirani, maisha yetu yako katika Kristo.
Give me Acts chapter 17, verse 28. Let me just begin with that one as an introduction, then I'll go very fast.
Matendo ya Mitume 17:28.
Amen. Hallelujah. Glory be to God. Acts 17, verse 28. I don't even have it in my notes, but nimesikia tu imeingia. Nataka tuende kwa haraka. Hebu tuisomeni kanisa. 1, 2, 3, go. Kwa screen inasema aje? 4. 4. Kanisa isomi. 4. Mko wengi. 4. 4. In him is a place. It is a place. For in him. Tell your neighbor, in him.
Ambie jirani, ndani yake.
Tell your neighbor, we are in him.
Mwambie tuko ndani yake.
Hilo nasemaga niko Mlolongo, I am here, I am there. We are in him. Now look at this.
Tuko ndani mwake.
For in him we know what?
Kwa maana ndani yake tunafanya nini?
Where are we living from?
Tunaishi tukiwa wapi?
Where are we living from? Where do we live?
Tunaishi wapi?
GCC Church, where do you live?
Kanisa la GCC tunaishi wapi?
We live in him.
Tunaishi ndani yake.
Something is happening.
Kitu kinatendeka wakati tunaishi ndani yake.
When we live in him, we are enabled to move.
Tunawezeshwa kwenda.
We are enabled to move.
Tunawezeshwa kwenda.
We are enabled to have our whole being.
Tunawezeshwa kupata kukua pamoja na yeye.
And the second also of your own poets have said, for we are also his offsprings.
Na ile ingine
Tell your neighbor we are in it. Tell your neighbor we are in it.
tuko ndani yake.
Tell your neighbor we are in it.
Tuko ndani yake.
We move.
Tunakwenda.
We have our being.
Tuko na uhai wetu
Tell your neighbor, in him we can move.
ndani yake. Tunaweza tukaenda.
We can have ourselves.
Tunaweza tukapata ndani yake.
Let me now bring it in a better English. We have ourselves. When you are outside Jesus Christ, you are alone.
Ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa nje ya Yesu uko peke yako, uko kitu kingine.
You are something else all the same. When you are in Christ Jesus, you can move now.
Ukiwa ndani ya Kristo unaweza ukakwenda sasa, unaweza ukaenda, unaweza ukapanuka, unaweza ukatoka hatua hadi nyingine.
You can move now. You can advance. You can move from a level to another. When we are in Christ, the Bible talks about moving from glory to glory.
Tukiwa katika Kristo, Biblia inaongea kuhusu kutoka utukufu hadi mwingine.
When you are in Christ, you can enter from a season to another.
Ukiwa katika Kristo unaweza toka majira hadi mengine.
When you are in Christ, the Bible says that now we move.
Ukiwa katika Kristo, Biblia inasema kwamba tunakwenda.
Hey, after you got born again, hey, you were delivered from somewhere.
Baada ya kuokoka, ulikombolewa kutoka mahali, ulikombolewa katika falme ya giza.
You are delivered from the kingdom of darkness. According to Colossians 1:13, the Bible says, for we were delivered from the kingdom of darkness and translated into the kingdom of his Son, Jesus Christ.
Kulingana na Wakolosai 1:3, Biblia tulikombolewa kutoka ufalme wa giza na tukahamishwa katika ule ufalme wa Yesu Kristo.
Now, when we are in him, we are delivered.
Tukiwa ndani yake tumekombolewa, tunaweza tukakwenda kutoka mahali fulani hadi kwingine.
We are able to move from a certain place to another. And we can now have ourselves.
Tunaweza tukawa sisi sasa, tunaweza tukapata uhai wetu.
We can have our beings. Without Jesus, you may do a lot of things.
Bila Yesu unaweza ukatenda mambo mengi.
Trying to gather yourselves.
Ukijaribu kujikusanya unaweza ukatenda mengi.
You can do a lot of things. Trying to become whom you want to become.
Ukijaribu kuwa yule ambaye unataka kuwa, unampila Yesu, unaweza ukatenda mambo mengi.
Without Jesus, you can do a lot of stuff. But the Bible says in the book of John chapter 10 verse 10,
Katika Yohana 10:10,
and that is my scripture today.
na hiyo ndilo andiko langu leo hii.
The Bible says the thief does not come except to steal and to kill and to destroy. I have come that they may have life and that they may have it more abundantly.
Biblia inasema kwamba mwizi haji tu ila kuiba, kuua na kuharibu, lakini mimi Yesu nimekuja ili mpate uzima na uzima kwa utele.
And may the Lord bless the reading of his word.
Na watakuwa na bariki somo la andiko lake.
The thief does not come except to steal.
Mwizi haji ila tu kuiba.
John 10:10. That is our scripture.
Amen. Amen.
Siende nyumbani useme pastor hapo tusomea maandiko. I'm a very quick reader, verbal reader.
Usingojee mimi kusomea pamoja na wewe hapa. Mimi wa kwanza nimeshaisoma na nikaitafuna na nikaitafuna. Naweza pita kwa haraka sana na uende kusema kwamba pastor hakusoma maandiko. Hilo ndio andiko letu today. Praise the name of the living God. The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy.
Amen.
I am come that they might have life and that they might have it more abundantly.
Inasema kwamba mwizi haji tu ila kwa kuiba, kuua na kuharibu, lakini mimi nimekuja ili mpate uzima na upate kwa utele.
Somebody say hallelujah.
Amen.
Often than not, I have heard so many people who claim preachers, who claim that preachers are not, there are those preachers who do not preach about difficulties, who do not preach about sickness, who do not preach about how they have been tormented, and Satan torments people.
Nisikia watu wakisema kwamba kuna wale wachungaji ambao hawahubiri kuhusu zile mahangaiko ambayo tunapitia.
I have overheard so many Christians
Nimesikia sikia Wakristo wengi
who want to glorify the devil more than Jesus,
ambao wanataka kumtukuza Ibilisi kuliko Yesu Kristo,
who want to talk about how devil has vexed them,
ambao wanataka kuongea kuhusu jinsi adui amewahangaisha,
who want to talk about how devil fought against them and how they were defeated in some cases.
ambao wanataka kuongea vile shetani alipigana na wao na wakashindwa katika maeneo fulani.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
So whenever you listen to them, it's like they are wondering, why is it that these preachers sometimes they don't talk about how devil is powerful?
Wakati unawasikiza unashangaa, wanasema kwamba mbona huyu mtumishi haongei kuhusu vile adui yuko na nguvu.
Why is it that our pastor does not point to those things that are already realities in our lives, suffering, sicknesses, lacking food, how our house is being closed by the caretakers, and a lot of negative things? Why is it that our pastor never points to such as he preaches?
Wanaongea wanashangaa, kwa nini mchungaji wetu yeye hazingatii yale maneno ambayo yanatuhangaisha katika maisha ya siku baada nyingine.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
You do not need to talk so much about the devil so that you may cause God to intervene into your situation.
Hauhitaji unene zaidi kuhusu adui ili usababishe Mungu aingilie katika hali yako.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Why is it that pastor does not want to point to that reality of being busy?
Kwa nini mchungaji hataki kunyosha kidole kile kitu ambacho kinatuhangaisha?
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu apewe sifa.
In our daily living, every day when we wake up, oh, we are receiving calls that are negative, calls that need money from us, calls that are just draining our peace. Why is it that pastor never speaks up against such?
Kwa nini kila wakati tukiamka tunapata ripoti ambazo zinatudhoofisha na mchungaji wetu hazingatii mambo kama hayo?
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu apewe sifa.
The Bible says in the book of Colossians chapter 3 verse 3 that our lives are hidden in Christ.
Katika Wakolosai 3:3 inasema kwamba maisha yetu yamefichwa ndani ya Kristo.
I have come to speak to each one of us,
Nimekuja kunena na kila mmoja wetu,
but only one person that I may need, in need of one person who is ready to understand what I'm talking about today.
hata kama ni mtu mmoja tu ambaye nitamhitaji aweze kuelewa kile ambacho naongelelea leo hii.
My life is hidden in Christ, and as my life is hidden in Christ, if you are a new creature in Christ Jesus, your life too is hidden in Christ.
Maisha yako yamefichwa ndani ya Kristo, na ikiwa wewe ni kiumbe kipya, basi maisha yako pia yamefichwa ndani ya Kristo.
The Bible says that the devil came to steal.
Biblia inasema kwamba mwizi alikuja kuiba,
He came to kill and destroy.
alikuja kuua na kuharibu.
So it is not our responsibility, it is not my responsibility to preach to you what the devil came to do, because it is already spoken by the word of God. Bible has already told us the work of the devil against humanity.
Kwa hivyo sio wajibu wangu kukwambia kile ambacho adui alikuja kufanya, kwa sababu tayari imenukuliwa katika maandiko matakatifu.
But it is my responsibility to preach to you that you may know your position in God and your position above the daily pain and your position above what the devil is able to do against humanity.
Kwa hivyo ni wajibu wangu nikuhubirie ili uweze kutambua nafasi yako katika Mungu na katika kile ambacho shetani amekuwekea.
There is what is needed of us, there is what Already is required of you as a believer, as a born again child of God, because there is a lot of chaos in your house, there is a lot of pain in your body, there is a lot of attacks against your business, a lot of attacks against your finances. That is what heaven requires of each one of us today.
Kwa hivyo kuna kile ambacho mbingu inakusudia, inatarajia kutoka kwako kulingana na yale mahangaiko ya maisha ambayo tunayapitia.
Somebody said hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Jesus is revealing to us what the devil came to do, but he is revealing again to us by the same scripture what men need to understand about the heart of God towards them.
Yesu anatufunulia kile ambacho adui alikuja kufanya katika ile andiko, na pia anatufunulia kile ambacho tunapaswa kujua kuhusu moyo wa Mungu kuhusu mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
The devil came to steal your peace.
Shetani alikuja kuiba amani yako,
The devil came to kill you and to destroy you.
alikuja kukuua na kukuharibu, lakini Biblia inasema ya kwamba moyo wa Mungu
But the Bible says, the heart of God has purposed for each one to enjoy life and enjoy it in full.
unataka wewe ufurahie maisha na uyafurahie kwa utele.
They have not heard what I have just said.
Hamjasikia kile ambacho anasema ya kwamba moyo wa Mungu ni kwako wewe ufurahie haya maisha.
The heart of God is for you to enjoy life. I wish I found one person who understands what I'm saying.
Na Yesu ningelipata mtu mmoja aelewe moyo wa Mungu,
Of God, it is not for you to keep on glorifying Satan. You know, there is generational curse in our family. Come on, get out of those stupid things of the darkness. Enter into a place of life whereby you can now begin to enjoy the generational blessings of God.
moyo wa Mungu sio wewe kushinda katika zile laana za kizazi, bali ingia mahali utafurahia zile baraka za kizazi.
I no longer talk about what happens in our family, because our family is full of weak men. Our family is full of weak people. Our family is full of poverty. But I never talk about our family because I know the place that I am already in.
Familia yetu imejaa huo udhaifu, lakini siongei kuhusu kwa sababu najua mahali ambapo tayari nilipo.
Whether I am in the season, whether I am outside the season, but I have always told myself that one day, one time, my God is going to manifest himself in full.
Iwe kwa majira na pasipo majira, kila wakati najiambia kwamba Mungu wangu atajidhihirisha kwa utele wakati ukifika.
So Jesus Christ came on earth that he may reveal the heart of God towards mankind.
Kwa hivyo Yesu Kristo alikuja ili aweze kufunua moyo wa Mungu kuhusu mwanadamu,
And by doing so, he makes sure that no man will perish, but they will have eternal life if they can believe in him.
na akahakikisha kwamba hakuna mwanadamu ataangamia, bali tutakuwa na uzima wa milele iwapo tu tutamwamini.
The agenda of God is that all of us enjoy eternal life.
Makusudi ya Mungu ni sisi sote tufurahie maisha, uzima wa milele.
The agenda of God is that all of us may arise above the situations that have been holding us in the past and begin to enjoy small heavens on earth.
Oh, ile kusudi ya Mungu ni sisi tuinuke kiwango ya yale mahangaiko na tuanze kufurahia ile uungu katika ulimwengu huu.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Preaching Jesus.
Ile kuhubiri Yesu, kuhubiri Yesu.
Preaching Jesus. While pointing on how devil is able to attack people, it means that you have not yet understood the prime agenda of God for mankind.
Tukihubiri Yesu na tunaelekeza pale mahali ambapo vile shetani anatuhangaisha, inamaanisha kwamba hatuelewi makusudi ya Mungu kuhusu mwanadamu.
And that's why I have always told people, when people make messes, when people are in messes, even in the church, when people find themselves in wrongdoings, we don't chase them outside the church, but we pull them inside the church, because it is only in the place of God, it is only in Christ where we can find our whole lives.
Wakati tunakuta watu katika makosa, sio kazi yetu kuwasukuma nje, bali ni kuwaingiza katika Kristo. Ni kwa sababu ni katika tu Kristo tutaweza kupata utele wa maisha yetu.
It is only in the presence of God where you can know who you are and who God is to you.
Ni katika tu uwepo wa Mungu utajua wewe ni nani na Mungu ni nani kwako.
Somebody say hallelujah.
Haleluya,
Somebody say hallelujah.
haleluya.
The Bible says the thief does not come except. Tell the neighbor, except.
Biblia inasema kwamba mwizi haji tu,
Mwambie na lugha ya mama, mwambie except.
Yaani Biblia inasema shetani akuji, yaani except kwenu mnasema aje? Kwani hujui? Na nangojea kusikia sauti. Except. Kuna mtu anakujaga kwako kwa nyumba sababu ya kitu fulani, na kama haiko anaondoka. Yaani except for food.
Bila hiyo kitu.
Na asipoiona anawacha kukuja kwako. Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Somebody say I carry life. Somebody say I carry life.
Eternal life. I carry life.
Somebody say sickness, disease, infirmity are under my feet.
Magonjwa na maradhi na ule udhaifu uko chini ya nyayo zako.
But Pastor, I still feel a headache on this side.
Lakini mchungaji, nahisi kichwa ndio inaweza ikata, ndio unaweza ukahisi, lakini
Yes, they may come. You may feel it. But feeling does not constitute to you having it eternal.
kuhisi basi haimaanishi kwamba utakuwa nayo milele.
You may feel it now.
Unaweza ukahisi ndio, unaweza ukakosa pesa,
You may lack money now. But tomorrow they are going to call you a big boss.
lakini kesho watakuita bosi mkuu,
And it will be your time of testimony.
na itakuwa ni wakati wako wa kushuhudia.
Somebody say hallelujah.
Tuseme haleluya.
So the main agenda for Christ coming to earth, it was to bring life.
Kwa hivyo
And what is life? It is a life full of joy, full of peace, full of favor of God.
ajenda kubwa ya Yesu kukuja hapa duniani ni tupate uzima ambao iko na furaha na imejaa Mungu na amani.
Hallelujah.
Amen.
Aliye na mwana, ngoja, aliye na mwana, ingia kwa Biblia yako. Ukiona hii mstari nakupatia 10,000 saa hii. Mwache uongo. Aliye na mwana ako na ushuhuda. Nani alikuambia hiyo kitakataka na ulisoma wapi? Hakuna mahali kumeandikwa hiyo kwa Biblia. Na that's why I say don't copy people. Anaweza kuwa ni professor, anaweza kuwa ni archbishop. Nonsense.
Amen. Tusikuwe watu wa kuiga watu.
Read the Bible, learn the Bible, understand the Bible, do an exposition of what you are reading. Don't copy people.
Tusikuwe watu wa kuiga watu, tusome Biblia na tuielewe kwa ufasaha.
Aliye na mwana, nani alikwambia ako na ushuhuda? Na ndio sababu maushuhuda mengine zinakuwa ni uongo. Maandiko yanasema kwamba aliye na mwana ana nini? Uzima. First John chapter 5 verse 12. Kindly, could you please check it out for me? I believe that is the scripture. Mimi sitamkangi kitu sababu nimesikia ati mhubiri amesema, hata kama alikuwa anasomea Oxford University Biblia yake, lazima ni mimi mwenyewe nijisomee. Mjifundishe kujisomea. Hata mimi nikihubiri hapa, mjifundishe kuangalia kama hivyo nimesema ni ukweli. Otherwise mtaenda kupotea, na singependa awaye yote mahali hapa akapotea. What does the Bible say?
Inasema kwamba
He that hath the Son. What do they have? Have life. Aliye na mwana, Bwana Yesu asifiwe. Huu mwaka wote na mnasema hizo takataka na first tukivuka mwaka mpya mnaonanga Yesu anakuja saa 6 za usiku. Hakuji saa hii, in fact akuja kufanya nini? Na kuna kazi uliitiwa na kazi yako ni kulala kanisani. You need to arise and wake up. We are the people who are to activate his mission on coming back.
amen, amen.
Ukiitwa maombi ukuje, ujue ndio unaendelea kumchelewesha. Kuna watu wanangojea wafikiwe. Aliye na mwana ako na nini? Ako na Jesus came.
Uzima, uzima.
How many have Jesus?
Yes. Ni wangapi wako na Yesu?
How many who are in him?
Ni wangapi wako ndani yake?
How many are in him?
Ni wangapi wako ndani ya Kristo?
You have life.
Uko na uzima.
You have financial life.
Uko na uzima wa kifedha.
You have financial life.
Uko na uzima wa kifedha.
I say you have financial life.
Nimesema uko na uzima wa kifedha.
You have relational life.
Wewe uko na uzima wa mahusiano.
I say may the Lord restore your social life back.
Wacha Bwana akarejeshe maisha yako.
Wewe sio wa kutembea na generational curses.
Oh yes.
When you have life, Jesus Christ. Wewe sio wa kutembea na spirit of rejection when already Jesus has given you life.
Wakati Yesu amekupa uzima, hautatembea na laana za kizazi.
Gonga huyo mtu kofi. Mwambie alipoiona siku ya kwanza ndio Mungu alikuwa anamwambia ingia maombi nikurejeshe. Una shida kutembea nayo ya nini na unaona uko nayo na uombi. May the Lord deliver us.
Bwana atukomboe. Amen.
Hamjasikia watu wanaonanga? Acha nakwambia naonanga, naonanga ni kama ninakuanga na roho ya kukataliwa. Ulipoona siku ya kwanza ulikuwa unaambiwa enda ufunge siku 3. Naambia Bwana, mbona kila mahali ninapoenda sikubaliwi? Hizi siku 3 nataka nirejeshe kukubaliwa kwangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Acha kuniletea mapate ni hapa na maandiko iko hapa, unafaa kujisomea na uelewe status yako.
Oh, yes. Amen.
Hiyo scripture haijaisha. Nataka nimalize. My time is up. So whoever has God has life. Whoever does not have, listen, whoever does not have his son does not have life. Jesus Christ came on earth that he may reveal the heart of God, the heart of the Father.
Yesu alikuja ili aweze kufunua moyo wa baba yake.
In fact, in doing so, Jesus saw that no man would perish,
Kwa kutenda hivyo, Yesu aliona kwamba hakuna mtu yeyote ataangamia,
but all may have eternal life.
lakini sisi sote tupate uzima wa milele.
So preaching Christ as anything, in fact, preaching Christ like he's not able to take us out of some situation, it means we have not yet understood the purpose of his coming.
Hatuelewi makusudi ya Kristo ikiwa tutamuhubiri tukiona ni kama hawezi akatuondoa katika hali fulani.
Preaching Christ, other than him being a life giver, it is an evidence that we have not yet understood who Christ is.
Kuhubiri Yesu kama yeye ndiye anatupea uzima ni kwamba hatuelewi yeye ni nani.
Listen to me.
Hebu sikiza.
Preaching Christ as another person who is not a life giver, it is an evidence that we have not yet understood the purpose of his mission on earth.
Ile kuhubiri Kristo Kuhubiri Kristo kama sio yule ambaye anapeana uzima ni kusema ya kwamba hatujaelewa makusudi yake hapa ulimwenguni.
It is an evidence that we have not understood the heart of God towards mankind.
Ni ishara kuu ya kwamba hatujaelewa moyo wa Mungu kuhusu sisi hapa duniani.
It means we have not yet understood the whole personality of Jesus.
Inamaanisha kwamba hatujaweza kumwelewa Yesu Kristo kwa ukamilifu.
And that one breaks the heart of the Father.
Na hiyo inavunja sana moyo wa Baba.
It breaks the heart of the Father.
Inavunja moyo wa Baba.
Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Watoto walio mahali hapa wanaweza kasirika sana wewe ukiwa baba ambaye huwezi piga adui. Maana kila mtoto anasemanga daddy ako na nguvu sana. Na ni aibu sana anaposema kweli daddy hawezi, itakuvunja moyo. Na vile inakuvunja moyo, when we say it is like this sickness, it is like haya magonjwa yangu kuanzia leo, toka kwa hizo vitu, usikumbatie magonjwa na kuyaita ya kwako.
Amen.
Unapoyaona yakemee na uambie kwamba mimi niko na uzima ndani ya Yesu. You do not belong to me, neither do I belong to you. I belong to Jesus. I carry life, I speak life, I impart life, I release life to people.
Ukiona magonjwa mwambie kwamba wewe sio wangu na mimi sio wako, mimi ni wa Kristo na mimi niko na uzima wa Kristo.
When they say in our family we are full of poverty, come on, as even if you belong to that family, tell them, I carry the life giver. Oh, that poverty must die. I want to bring wealth life in this family because I carry life.
Hata kama familia yenu imejaa ufukara, unahitaji unene na useme kwamba mimi nimembeba yule ambaye anapeana uzima na niko na uzima wa ule wa mali.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Give me 9:12 of Hebrews. I have only like, give me, church, let me beg 5 minutes from you. 9:12 of Hebrews. The Bible tells us something in Hebrews chapter 9 verse 12, that when Jesus went into the body, when he went there, no, is that the scripture? Yes. When Jesus went into the Holy of Holies, Jesus went to the Holy of Holies, Holy of Holies. In Hebrews, let's read that scripture. Neither by the blood of goats and the calves, but by his own blood. Where did he go? He entered in once into the holy place. Hallelujah.
Obtained eternal redemption for who? For who? You can say for me, because sometimes us inakoseshaka nguvu. Yani, he did what? He obtained eternal redemption for me.
Alipata ukombozi wa milele kwa ajili yangu, kwa ajili yangu na wewe, kwa sisi zote.
For you and I. For us all. Somebody say hallelujah.
Haleluya,
Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
So it means when Jesus entered there,
Kwa hivyo inamaanisha wakati Yesu aliingia pale,
he secured for you and me
aliweza kupata nafasi kwa ajili yangu na wewe,
a complete, somebody say complete, and everlasting redemption
ile ukamilifu na ile ukombozi wa milele
through the shedding of his blood.
kupitia umwagikaji wa damu yake.
He gained a full and complete redemption for the church through his blood.
Alipata ukombozi wa milele na wa kikamilifu kwa sababu ya kupitia ile damu yake.
Oh, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia damu ya Yesu husafisha kabisa, damu ya Yesu husafisha kabisa. Ukiona imesafisha usiibe. Kama baada ya kuimba hivyo unaona bado unaanza tena ndio imeniuma tena. Si lazima ikuume na ni kuondoka inaondoka.
Yes.
Haya. Nimemaliza kuimba na nasikia kameniduga tena. Haimaanishi kamekuduga tena uendelee kukasifu. Kamekuduga tena maana lazima ikupatie the last kicks as it leaves you.
Lazima ikupige yale mateke ya mwisho ikiondoka ikiendanga.
Somebody say hallelujah.
Amen.
Wangapi wameiuza? Wameua kuku, mbuzi, wangapi wameiua? Inakufanga imetulia, ina tu. Inafanyanga nini? Ikikufa, my friend, hata kuku iko na nguvu nyingine si ya kawaida. Maana unasikianga hana kitu. Na unasikia kuko na nguvu. Wapendwa, kuondokwa, yaani wakati uzima ama yaani uhai unaondoka. Nataka nikwambia kwamba it is not easy.
Sio rahisi leo kuondoka.
Hey, listen to this. God is giving me a revelation.
Mungu ananipa
When we are casting out a demon out of you, it has life, and that is life living out of another life. That is a life that has been vexing another life. And now when we rebuke it, we are casting a certain life out of you.
Wakati tunang'oa pepo kwa mtu, inamaanisha kwamba ni uzima fulani inaondoka katika uzima wa mtu fulani.
Somebody say hallelujah.
Amen.
Malaria has life.
Malaria iko na uzima.
And when we are rebuking it out of you, when we are rebuking it out of you, we are taking out a certain life out of your life that you may be whole in God.
Wakati tunaikemea, Wakati tunaikemea tunaondoa uzima fulani kutoka kwa uzima wako ili uweze kuwa mkamilifu. Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unasema kuna kitu nakisikia hapo, hiyo ni life fulani iko ndani ya life nyingine.
Oh yes.
Lazima tuitoe ikuondokee, ikuache ukiwa mzima ndani ya Yesu.
Amen. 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 Amen.
Somebody say hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Praise the name of the living God.
Amen.
The Bible says, if any man is in Christ Jesus, 2 Corinthians chapter 5 verse 17, if any man is in Christ Jesus, is a new creature. The old is gone, and now see, it has become new.
Yeyote ambaye yuko katika Kristo, yeye amefanyika kuwa kiumbe kipya, kale ametoweka, tazama amefanywa kuwa upya tena.
Somebody say hallelujah.
Watu waseme haleluya.
And that is why our preaching ministry,
Na hiyo ndio sababu ile huduma yetu ya mahubiri
it must demonstrate the real life of Jesus Christ.
lazima idhihirishe maisha ya Yesu Kristo kwa ukamilifu.
It must demonstrate the life that we have in Christ.
Lazima idhihirishe ile maisha tuliyo nayo katika Kristo.
Unaona uhubiri anahubiri, unasikia hakuna kitu ndani. I'm so sorry kusema hivyo. Ni neno la Mungu, lakini anakaa kama anawasomea terminologies za biology na chemistry. Yaani amehubiri lakini ukauliza na alikuwa anaongea nini by the way?
Amen.
Our preaching ministry must carry full life.
Huduma yetu ya mahubiri lazima ibebe uzima wa utele.
Your preaching must carry full life.
Mahubiri yako ibebe uzima.
You don't need to copy someone's notes so that you may preach it to us here, but you need to release life because you carry it, you preach, you speak.
Hahitaji uige
You speak life, but as you preach, you just release life. Hey, you release life.
nena uzima, kwa sababu unapohubiri umebeba uzima na unapaswa uachilie hiyo uzima. Amen.
Simpagawe na kitu ilinipagaa siku moja, kitu tamu. Nikiwa shule nilisema, Mungu, kama tunashindwa hapa na mapepo yanalipuka tukiwa tumelala kwa dormitory. Na kumbukanga that time there is a guy alikuwa amepagawa na mapepo. This time that it was I think 1996. And then we were in our dormitory. Na nikasikia kuna jamaa dormitory ile nyingine, jamaa anaongea anasema, "I am the Lord." Na kuna mtu apangi hata ameokoka. "I am the Lord." Na unajua ni one of the smokers. "I am the Lord."
Amen.
Nikasikia tukaenda hapo mpaka hata CEO patron wetu mwalimu mzima akasimama na akashangaa, what's the problem with the boy? Hata wale tumeokoka, nikaanza kuona watu wanaogopa. Mimi sikuwa naelewa ulimwengu wa mapepo, lakini nikaangalia nikaona, no, this is devilish.
Naona hii ni kipepo.
Mwalimu akatishwa na huyo kijana, akamwambia, those who call themselves the CEO people, do you want me to touch you now and you perish? Na mtu amelala.
Wale ambao wanajiita wanasi, unataka niwaguze na mwangamie. Amen.
Mr. Wafula hawezi kuwa mlolongo. Mr. Wafula akaenda pale karibu, akamwambia, in the name of Jesus. Pepo haitishani na hivyo.
Mapepo hayatishwi na kelele.
Uliza mwenzako uko na hiyo, muulize hiyo kitu uko nayo. Pepo haitishi na makelele, pepo haitishi na maneno mazuri ya kizungu kitamu, good vocabulary, oh powerful English from UK. That one can never, can never shake a demon. What shakes a demon, it is the life that you carry in Christ.
Kila ambacho kitahangaisha adui ama pepo ni ile maisha ambayo, ile uzima ambao umebeba katika Kristo.
Mimi nikaona ikiwa takataka, maana hata sasa yule mwalimu tumekuwa tukifikiria ndiye anatusaidia tubadilishe ile shule, kumbe ananga nguvu. Inamwambia na kijana amelala, do you want me to touch you so that you may know I am Jehovah God Almighty? Hiyo hawezi kurespond. Anasema, who are you? And then, I am the Lord. Mwalimu akaangalia. Headmaster akakuja, headmaster ni don't care.
Ni mtu shari.
Mafia. Akakuja, what is happening? This toilet is stupid. Nini mnafanya hapa? Akapita ndani kakaka wale kijana. Akapita, we, kumba, what's the problem? Are you smart? Akakuwa what? Na hiyo story ikaisha. Sasa ni nani mwenye nguvu? Headmaster ama mwalimu wetu wa siku? Na mwalimu akasema hizi ujinga sisitaki hapa kwa shule. Sisitaki na hizo mleta sio nimefunga. Why? Because we never demonstrated life.
Hatukudhihirisha ule uzima.
Umefinywa kwa ploti maana hujawahi demonstrate life wewe. Ni kelele ya wokovu. Nimeokoka, naenda mbinguni, naenda kanisa, niko pale juu ya kwa Kalembe. Wewe, come on, okoka, beba Yesu, make him a personal savior, a personal life giver in the mighty name of Jesus.
Bebe Yesu na umfanye yule ambaye anakupea uzima wa milele kibinafsi. Amen.
Injili ya leo ilikuwa tamu, eh? Sema season.
Majira.
Nikiwa pale shule nikaingia katika season nyingine after that.
Amen.
Nikangojeka. Ugonjwa ambao si wa kawaida. Kumbe Mungu alikuwa anatafuta njia ya kunileta uzima kwa hii shule. Maana nilikuwa ni so much disturbed. Sasa tunaimba tukingojea headmaster anaenda kule kwa siu ndio tuna Galilaya Yesu alitembea, ndio tunaimba hizo nyimbo. Hizo ndizo nyimbo za miaka hiyo. Nilipongojeka lakini kawa nauliza na masio chamani wetu machialeti wetu ni kizungu saa yote kwa CU. Mbona hawaongeangi na ndimi kama ile kanisa letu ya ushago? Hata mimi sikuwa nimejazwa na Roho Mtakatifu, lakini nilikuwa nataka sana nijazwe. Nilipongojeka nikaenda nyumbani. How many remember Bishop Semea? Yule alikuja hapa. He came here, Bishop Semea. Nilipoenda, it was my first time now to go to that church. Nilikuwa mwana dini kanisa fulani, sitasema. My mother akaniambia, na hizi makanisa zetu za dini zitawamaliza na mtakufa na nini. Sikwenda ile kanisa naomba. That is my mother. Sababu umekuja na sina pesa ya kukupeleka hospitali, nilikuwa na shida za inaitwa pneumonia. Nilikuwa na mabaridi zile za shule, kijana umaskini kwenu ni mingi, unanga sweta. Shukuru Mungu kama umewahi sweta kutoka standard 1 mpaka mimi sijainunuliwa sweta. Kibaiwa shati na mzazi na banana na zile watoto wengine ambiwa utavumilia baridi, lakini hiyo ni uniform.
Amen.
Kiatu ya kwanza nilikuwa naona tumekunywa chai tukiwa dormitory wa vijana wanapiga kiatu rangi. Naona ikiwa kazi smart.
Kiatu hivi mimi navaa rubber shoes za DH na nani?
Amen.
Yaani wale wengine wakiangalisha viatu, wewe ushavaa viatu DH na umetoka nje.
Amen. Amen.
Mpaka naanza kuona hii maisha si mazuri. Watoto wale wengine wanakaa vizuri, mimi nakaa tofauti. But I was to bring the difference in that place.
Nilikuwa nilete ukombozi mahali pale.
Mama yangu akaniambia, sasa umekuja, umenikujia nikusaidie na nini? Si twende kanisani angalau uombewe. Sometimes gonga mtu man, slap them, take them, learn to listen your mother.
Mwambie jifunze kusikiza mama yako. Amen.
Nikaenda na yeye. Kufika pale nikapata semea kuwa pale mbele. Nikauliza, hii kanisa ni kama zile za mapepo sasa. Maana huyu alikuwa ameweka maji kwa jug. Yaani maji kwa mkebe ya like 2 liters imejaa maji na imeweka pale madhabahuni. Nikasema kweli hizo hizi zile makanisa za ukidi kisa kisa. Kumbe he wants to demonstrate something.
Alitaka kudhihirisha kitu.
Somebody say hallelujah.
Tuseme haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Akachukua maji na akasema leo nataka kuongea kuhusu outpouring of the Holy Ghost.
Amen.
Akachukua ile maji akamwaga.
Ile kumiminiwa Roho Mtakatifu. Amen.
Akasema nataka washirika mniambie, nimenyunyizia maji ama nimemwaga? Watu wakasema umemwaga. Akasema hivyo ndivyo Bwana anasema anaenda kumwaga roho saa hii.
Amen. Amen.
Ati amehubiri. Hii mambo ya roho ni tamu. Akasema simameni. Amehubiri. Akasema John chapter 2 and I will pour my spirit. Akasema sitaki niongee zaidi maana nitaharibu ujumbe.
Nitamwaga roho yangu.
Mungu ameniambia anaenda kumwaga na kila mtu simama, inueni mikono. Nilikuwa nimekaa mahali mama ameketi. Hapo exactly mahali kama hapa ameketi. Nikasema hebu nikaanza huku nyuma.
Amen.
Ndio tunasikia mahali kwa mapepo ukikaa kule nyuma. Si vizuri. Nilikuwa na pepo ya uoga na kukaa hapo nyuma. Sitaki hapo mbele maana naona ito wakati unaweza ukagusiwa na kitu.
Amen.
Akiwa pale so bo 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 bo. Yeye copy pastor yangu lakini anaomba.
Amen. Amen.
Nikasikia akasema nyamazeni kila mtu. Nikasikia mama mmoja pale, Rabi, Rabi, Rabi. Kanisa ni gani hizi? Hizi ndizo nini sisi? Rabi. Akaongea akaongea, mimi naenda kuleta amani. Naenda kuleta amani. Si mnaelewa hiyo manabii hiyo design. Wale wa hivi aliponyamaza nikasikia kuna kijana ameingia mahali hapa. Hizi makanisa za kurukanisha watu hii na hapa hii. Maana mahali nilikuwa nakaa kwa vijana, hii itaenda kunianika. Hii itanianika hii. Sivyo ndio kwamba hapa sasa nimewaandikia. Ndio ninafanya nikwambia kuja hapa. Kwani sikuja hapa kwani unaona na nini? Ati ni kama nitaandikwa. Wapi? Kijana, kimbia haraka. Kuna vitu zinakuduka huko. Unaona unasema sitaenda. Kama ni Mungu aliyekujia. Unaona roho ya dini, religion ina roho ya mwingine ya hukumu. Umekuwa unaombea kama mtu kanaelewa shida na anaamua kujiachilia kwa Mungu. Anafunga hapo, anasema hivi.